Mazingira.
Ni mpole.
Ni mpole. Umeona yule dada aliyopita hapa?
Nimeona.
Yule pale ndo malkia ambaye ananiibia mfalme wangu. Alafu mfalme asichokijua, mfalme ananipenda mimi sio yeye. Tafanya juu chini nihakikishe na miliki hii himaya nzima hichi kijiji. Sitokubali mfalme aende sehemu yoyote. Hatabaki tu kuwa wangu.
Makubwa haya.
Sasa nakwambia, hakikisha himaya nzima hii naimiliki mimi na sio yule malkia. Na nitahakikisha mfalme anakuwa wa kwangu.
Shoga, tuachane nayo twende zetu.
Malkia, nasikia vijana wa hii himaya wanahangaikia utajiri. Sijui ni kweli?
Utajiri?
Ndiyo Malkia.
Wakati himaya yetu yote ina mizimu, hairuhusu hayo mambo kabisa ya utajiri. Wanatafutaje utajiri?
Malkia, lakini tukitaka kurudi upande wa pili, chifu wa hii himaya amekuwa na roho ambayo watu hawajalizika nayo.
Roho gani hiyo?
Roho mbaya Malkia, roho ya tamaa. Ndio maana hata vijana wanahangaika kutafuta mali ili wapate chochote kitu. Ameficha mazao, bado anakataza watu kwenda kulima. Ana maana gani?
Bwana, tuachane na hayo. Hii himaya yetu inalindwa na mizimu. Kwao tuachane nayo.
Sawa Malkia wangu.
Sawa, tuondoke, muda umeenda.
Sawa mama.
Kijana vipi? Mbona kama vile una mawazo? Tatizo nini?
Ndugu yangu, usinione nikiwa na mawazo hivi.
Kijana,
Boss.
Nakuomba mara moja.
Habari yako? Asante. Unaona hii gari? Nataka hii gari ioshwe. Na malipo ya kuosha hiyo gari yote shilingi ngapi?
Kwa jumla hapo bosi itakuwa 10,000.
Shilingi 10,000.
Ndio.
Sasa baadaye.
Karibu.
Asante.
Sakazi, habari za saa hizi?
Asante.
Vizuri. Asante.
Nataka tuchague chague bidhaa hapa mara moja. Kwa tuangalie angalie juisi hapa. Hivi unaonaje tukachukua hii?
Hapana, basi
Hii ni nzuri bwana.
Hebu njoo uone na huku. Mimi hata sijapendezwa nayo. Njoo uone na huku.
Nenda kaangalie huko.
Yaani jamani, najishusha hadhi na hela zenu zote mle karanga.
Mheshimiwa, nataka utupigie hesabu ya gharama zote hizi tulizochukua. Tujue ni shilingi ngapi, afu baada ya hapo utufungashie. Mawazo yanayonichanganya katika kichwa changu ni kuhusiana tu na masuala ya utajiri. Hapa nilipo sina furaha, sina amani. Mawazo yangu ni utajiri tu.
Ndugu yangu, kwa nini ukose furaha na ukose amani wakati utajiri uko mikononi mwako? Yaani ni wewe tu uchague, uwe tajiri au uwe maskini. Wewe ucheki wenzie mwanangu. Eh? Hapo mimi nakusikilizia wewe, chagua uendelee kuwa maskini au uwe tajiri, uamuzi ni wako.
Uamuzi ni wa kwangu. Nisaidie basi ili niweze kuondokana na hili janga la umaskini.
Ndugu yangu, sasa kuna mganga mmoja na huyo mganga haiko mbali na hii sehemu ambapo sisi tunaishi, na mimi nilikuwa nasubiria kitu hichi kimoja, nimpate mwenzangu ambaye tuweze kuwa kampani ili kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kwa ajili ya kuweza kumfikia huyo mganga. Sasa ni uamuzi wako tu, je, tunakwenda wote au tunafanyaje?
Mi nipo tayari muda wowote ule, mimi naye tuweze kwenda. Basi cha kufanya, Nenda kajiandae na mimi nijiandae tuweze kwenda kwa huyo mtaalamu. Mtoto wa Chila Chintu ni Sinta. Tumekuchagua wewe kama mmiliki wa himaya na familia kwa ujumla. Tunakuomba uweze kuokoa familia yako, na familia yako ipo ndani ya mikono yako. Tunakuomba usiweze kutuangusha, na wewe ndiye mwenye kuokoa familia yako. Kwa nini iwe mimi na si mwingine? Kwa kuwa wewe ndio uliyechaguliwa na mizimu, na laana yote umeibeba wewe, na wewe ndiye utakayeokoa familia yako. Mimi
Ni mpole. Ni mpole.
ni mpole.
Ni mpole.
Kipepeo na mara moja. Kipepeo wangu,
Naam mfalme.
sio kawaida yako kupita saa hizi. Kuna habari gani ulioniletea?
Nina habari mpya.
Habari gani hiyo?
Nimemkuta Malkia kijiji cha pili. Alikuwa na yule mfanyakazi wako Luka. Akiongea anampenda. Yupo tayari kufanya chochote endapo Luka atamkubalia watawale hii himaya yote.
Unasemaje? Ni hilo tu au kuna kingine?
Ni hilo tu.
Sawa, unaweza kwenda, talifanyia kazi hilo.
Ni mpole.
Ni mpole.
Nilati, huu ndo wakati sahihi wa mimi nawe kuongea. Nilati, natamani ungejua yaliyopo ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana.
Unanipenda sawa, lakini hii himaya hairuhusu mahusiano. Sijui unalitambua?
Hapana, silitambui.
Kama ulitambui,
Umenitoa nyumbani na ukiniambia kwamba kuna kitu unataka uniambie. Kuna nini ambacho unataka kuniambia?
Nimekuita hapa, nataka nikuage. Nataka nitoke kwenye hii himaya niende kwenye himaya nyingine.
Kitu gani kilichokusababisha uondoke katika hii himaya na kwenda katika himaya nyingine?
Amna, nataka tu nitoke kwenye hii himaya niende nikasalimie na himaya nyingine nikazitembelee nizione.
Kwenye hii himaya kuna kitu gani ambacho unakosa? Kama kila kitu kipo, kuna sababu gani ya wewe kuondoka katika hii himaya? Afu sikiliza nikwambie dada yangu, mimi hapa nilipo muda wowote ule nataka niwatengenezee maisha, nyie mje muishi katika maisha mazuri. Nipo radhi nifanye jambo lolote lile, nije niwakomboe katika hii himaya na kwenda katika hii himaya yote ambayo mnayoitaka nyie.
Sawa, lakini ungeniacha kwanza niende.
Okay, we nenda tu, lakini tambua kaka yako tabaki kwenye majonzi mazito. Na hapa nilipo maamuzi ni muda wowote ule. Usishangae kaka yako nikachukua maamuzi Yoyote yale. We nenda tu.
Ndo nimesha kujuza. Hii himaya hairuhusu hivyo.
Umawilelo. Adingira dingira dingira. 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 Adingira dingira dingira.
Odi mganga.
Karibu karibu. Karibu karibu karibu. Karibu karibu karibuni. Karibuni. Karibuni karibuni. Karibuni karibuni. Karibuni karibuni. Sura zenu zinaonesha. Nilivyoona tu inaonesha. Mnataka mane mane pesa. Mnataka makuta. Mnataka mafalanga. Kuna aina tatu za utajiri. Sasa nyie mtachagua, kila mtu atachagua ambayo anaitaka. Mnasikia? Mnasikia?
Ndio, ndio.
Aina ya kwanza, kuna utajiri ambao ni kafara ya kuku. Kuku yule ukishapewa mahindi, kuku anadonoa. Akidonoa mahindi matatu, utadumu miaka 3, utakuwa na hela. Mnasikia? Utajiri wa pili ni kafara ya kiumbe cha ajabu chochote ambacho utakutana nacho, ndicho utakuwa unaishi nacho, ndicho kitakuletea hela, kitakuletea makuta, kitakuletea mane mane pesa. Mnasikia?
Ndio.
Mnasikia?
Ndio, ndio.
Mnasikia?
Ndio, ndio, ndio.
Kuna aina ya tatu, aina ya tatu. Hiyo ni kafara ya kufa. Unakufa ndani ya siku 3, alafu unafufuliwa ndani ya siku 3. Mnasikia?
Ndio.
Kila kitu kinaenda mara tatu tatu. Unaifahamu dawa tatu? Hiyo ni kama ndio dawa tatu. Mnasikia?
Ndio.
Ndio, ndio.
Tunaelewana?
Ndio.
Kila mtu achague kitu ambacho anakipenda.
Sasa mimi mganga, mimi nataka hiyo ya kwanza, hiyo ya kuku kudonoa mahindi. Hiyo mimi naona ndio itanifaa.
Sawa sawa, kuchagua ndio kupanga. Na we kijana,
Ya tatu hiyo mganga, nimechagua kufa.
umechagua kufa ndani ya siku 3 na kufufuliwa ndani ya siku 3.
Nipo tayari.
Uko tayari? Inaonekana we ni jasiri sana. Umechagua hiyo ya kufa na kuzikwa na kufufuliwa ndani ya siku 3.
Ndio.
Kijana we baki, nifanye naye matambiko huyu. Kijana we baki, nimfanyie matambiko huyu. Kisha ndakurudia. Simama. Imilila, imilila.
Mawilelo. Dingira dingira dingira. Mawilelo. Dingira dingira. Dingira dingira dingira. Mawilelo. Dingira dingira dingira. Mawilelo. Dingira dingira. Mawilelo. Dingira dingira. Dingira dingira dingira. Dingira dingira dingira. Mawilelo. Dingira dingira dingira. Tayari kijana, ingia. Lala kijana. Lala kijana. Oh, mawilelo. Dingira dingira dingira. Dingira dingira dingira. Dingira dingira dingira. Mawilelo. Dingira dingira dingira. Mawilelo. Dingira dingira dingira. Mawilelo. Dingira dingira. Mawilelo. Dingira dingira dingira. Mawilelo. Dingira dingira dingira. Mawilelo. Dingira dingira dingira. Mawilelo. Dingira dingira dingira. Dingira dingira dingira. Mawilelo. Dingira dingira dingira. Kijana, uwe ni jasiri, uwe ni jasiri, uwe ni shujaa. Sasa utapata pesa, utapata makuta, utapata faranga, utakuwa na hela. Ni wakati wako wa kula bata. Kijana, uwe kweli jasiri, umefanikiwa zoezi lako. Geuka. Furahia maisha kijana.
Hizi zote mali yangu,
Huu ndio ushindi wako kijana.
Za kwako alizokula bata kijana.
zote hizi.
Wewe ni shujaa, umefanikiwa.